Especially washabiki wanampenda mchezaji fulani, labda anacheza timu yake Simba, anacheza timu yake Yanga, anacheza timu yake hata Azam au anacheza timu yake, lakini sio lazima kocha wa timu ya taifa naye akawa na jicho linalofanana na wewe unavyomuona mchezaji fulani. Yeye ana jicho lake na wewe una jicho lako, na yeye kuna vitu vingi anavizingatia kwenye kumchagua mchezaji tofauti na vile ambavyo wewe unavizingatia, ambao mara nyingi wewe huwa umejikita kwenye burudani, yani yule mchezaji anakuburudisha, lakini mwalimu anaangalia huduma anayoitoa kama inaweza kukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo kikubwa lazima wapenzi na washabiki watambue hicho. Kwa mchezaji yoyote anayechaguliwa na kocha wa timu ya taifa anatakiwa kuungwa mkono kocha. Baada ya matokeo sasa ndio hapo tunafanya analysis kwamba haiwezekani, mbona umemwacha mchezaji fulani wakati kwenye mechi za ligi amekuwa akiperform. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa wapenzi na washabiki wanatakiwa kutambua na kuunga mkono mchezaji yoyote anayechaguliwa wa kikosi cha timu ya taifa. Kuna wakati miaka ya nyuma safu ya ulinzi ilikuwa ni Simba tupu. Kuna wakati miaka ya nyuma safu ya ulinzi ilikuwa ni Yanga tupu, kuanzia namba 1 mpaka namba 6. Kwa hiyo ni kitu ambacho inategemea na performance ya mchezaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa wapenzi na washabiki wanatakiwa kutambua na kuunga mkono timu ya taifa na kumuunga mkono kocha ambaye yeye ndio kiongozi anayechagua wachezaji.
Faisal Salum Toto ameendelea kuwa mwiba katika eneo la safu la ushambuliaji. Binafsi mzungumzie kwa uchache Faisal Toto.
Of course Faisal amekuwa na mchango mkubwa eneo la umiliki wa mpira, hapana shaka ni moja kati ya maeneo ambayo mwalimu jana uliona ameingia na two holding midfielders, lakini Faisal akawa anacheza juu. Sasa ni moja kati ya approach ambayo unaona kabisa mwalimu pamoja na kwamba ndio tunacheza away, kwa hiyo ameweka double holding midfielders, lakini Nova alikuwa pale. Nova unavyomuona alikuwa of course ndio double holding midfielder, alafu juu yao ndio akawa Faisal, lakini mbele akaweka washambuliaji watatu. Alikuwepo Msuva akitokea pembeni, Samatta akitokea pembeni, lakini Mpole akitokea katikati. Sasa hiyo yenyewe approach ya mwalimu inaonekana kabisa kwa mwalimu kwanza alikuwa ameingia kwanza anathamini ugumu wa wapinzani, ndio sababu ukaona ameingia na double holding midfielder, lakini kwenye kushambulia ameweka watu ambao wanaweza kukimbia na mpira, lakini pia ameweka watu ambao ni fighters ambao wanaweza kufight. Mtu kama Msuva, mtu kama Samatta. Unaona Samatta anapokuwa ana receive mpira, accuracy, usahihi wa mpira wake ambapo anapokuwa ana composure akiwa ametuliza mpira, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba experience ina mchango mkubwa sana kwenye kuifanikisha timu. Kwa hiyo kwa kikosi jinsi kilivyo, mwalimu hapana shaka kuna kitu ameweza kufanikiwa kukitengeneza na anawajua wachezaji. Kwa hiyo hata mabadiliko yale ambayo aliyofanya, uliona kabisa mabadiliko aliyofanya yamekwenda kutengeneza kupata kitu ambacho kocha alikuwa anakitamani. Kwa hiyo kwa Faisal hapana shaka ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana, hasa kwenye eneo la umiliki wa mpira. Mpira ambapo unapotoka nyuma kupitia katikati na kuweza kufikisha mbele, Faisal amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye safu ya kiungo.
George Mpole, kuna watu wanasema ameendelea kujichochea kuni katika matajiri wa Kariakoo. George Mpole ameendelea kudeserve kwamba anahitaji kwenda kucheza timu kubwa na anahitaji kutoka hapa na kwenda nje. Viwili vya wanamuimba sana.
George Mpole of course ameendelea kuthibitisha performance na especially kwenye eneo la kufunga magoli, kwa sababu sio kazi rahisi kufunga goli. Unaweza kaona kwamba lile goli, mbona kapiga kichwa tu? Hapana. Angalia movement. Ule mpira unamuona Msuva anapiga, anashuti golini ule mpira, unamuona George Mpole anafuatilia, anafanya follow up. Hiyo yenyewe ana instinct za striking, ana instinct za kufunga magoli. Yaani sio kazi rahisi. Angekuwa midfielder, angekuwa winga, asingekuwa na mkimbio kama ule. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye anajua namna ya kufunga, anajua movement za kwenda, proper movement aende wapi, ndio sababu ule mpira anapigwa shuti, lakini na yeye pia anakwenda, anakutana nao, anakwenda kumalizia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa George Mpole anaendelea kuthibitisha kwamba ni mchezaji ambaye anakidhi vigezo vya kuweza kucheza mechi za kimataifa. Kama hivyo amefunga magoli katika mechi za ligi kuu ya NBC Premier League, na kama hivyo anaendelea, hili goli lake nafikiri goli la pili anafunga kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kumpandisha thamani, na vilabu vyovyote vikubwa vimeonekana kuanza kumjadili. Kwa hiyo upo uwezekano kwa sababu ndio ni kitu ambacho yuko peki kwa wachezaji wa timu zote ambazo wanacheza, hiyo anacheza achia ambayo anacheza Geita au anacheza timu nyingine yoyote. Kwa vilabu hivi vikubwa vya kocha Tanzania bara, huwa mchezaji anang'aa kama vile huwa mara nyingi vinamhitaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa yeye naamini atakuwa ameshajiandaa, kwa sababu sio mgeni katika soka la Tanzania.
Kumekuwa ni utaratibu sio makasumba, wachezaji wengi wanaweza kuiga katika timu zao ndogo, wanapokuja katika timu kubwa hususan kama Simba na Yanga au Azam wanashindwa kushine kwenye viwango vile ambavyo wametoka navyo. Unahisi tatizo ni pressure kubwa, timu kubwa, ama anakutana na majukumu ambayo hakuwahi kukutana nayo?
Kikubwa huwa ni kiwango cha ushindani ambacho wanakutana nacho kwenye hizi timu kubwa. Ushindani huwa ni mkubwa tofauti na ushindani ambao unaweza kutoka nao timu nyingine, kwa sababu hata mimi nakumbuka mwaka 98 nasajiliwa na Yanga, tuko na Abdalla Msheli na Mfaume Athumani. Miaka ile pale tunachukuliwa na wazee fulani, wanatuchukua wanatupeleka Pugu kule. Pugu, na Pugu ya mwaka ule 98 sio Pugu ya sasa hivi. Yaani hadi kufika kwanza Pugu sio kazi rahisi. Unafika pale nasomwa dua, unawekwa ubani, alafu mnaambiwa kabisa kwamba kufungwa achane nako CDA. Hii timu waga haifungwi. Mnaambiwa hivyo kwamba hii timu sahauni kabisa swala la kufungwa. Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo unaona kabisa sasa unatoka pale unasema, sasa timu sasa haifungwi. Sasa inakuwaje sasa? Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo yani unahitaji wewe umejiandaa kisaikolojia kwamba da, lakini ingawa ina mchango mkubwa sana wa saikolojia. Ndio maana mtu anakuta unapambana dakika 89, dakika 90, dakika 91, 92, unapambana kwa sababu unakumbuka hii timu siku tumekuja inasomwa dua, inawekwa ubani na tunaambiwa hii timu waga haifungwi. Kwa hiyo kwenye timu hizi kubwa pressure hiyo ni kitu cha kawaida, lakini wako wachezaji ambao wengi wameshafanikiwa. Walikuja Mrisho Ngassa. Mrisho Ngassa wakati anasajiliwa Yanga miaka ile alicheza wakati ule alikuwa yuko ilikuwa alikuwa ndio alikuwa Kagera. Nakumbuka alicheza pale uwanja wa Taifa, ilikuwa kombe gani ile? Alipewa dakika kama 30 hivi za kipindi cha pili, lakini ndio siku ambayo Yanga walimuona wakamsajili. Lakini alivyoingia, alivyocheza mechi ya kwanza tu tayari akawa anategemewa mpaka kwenye timu ya taifa na akaendelea consecutively. Kwa hiyo ni moja kati ya mifano ambayo huwa inatakiwa kwa wachezaji kuangalia namna ambayo wanatakiwa kama ambavyo walikuwa wanategemewa kwenye timu zao, wakifika pale kwenye klabu hivi kubwa vya Yanga na Simba, nao wanatakiwa wawe na ushindani wa kiwango hicho, washindane na hawa wakina Mayele, washindane na hawa wakina Chris Kope Mushimba Mugalu, waweze kushindana nao kina Kato Skota Chama, washindane na wageni wote kina yani Kibangala, ili na wao waendelee kuwa wanategemewa. Kwa hiyo ni swala la maandalizi ya kiakili ya wachezaji wanaposajiliwa kutoka kwenye timu hizo kwenda kwenye vilabu vya Simba na Yanga.
Pressure ama maneno yameenda kuwa mengi sana hususan kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti. Ungepata nafasi ya kumshauri Kibu Dennis, ni nini ungetamani kumshauri?
Of course Kibu Dennis ni kwa sababu kwa speed aliyokuwa nayo na kwa mikimbio yake, speed aliyokuwa nayo, na kikubwa ambacho anatakiwa kuongeza ni accuracy rate, ambayo training program zipo nyingi tu, program za kuongeza usahihi wa kupiga pasi za mwisho ndio kitu pekee, kwa sababu Kibu Dennis ni miongoni mwa winga wasumbufu ambao wanasumbua kweli kweli anapokuwa na mpira. Kwa hiyo ni kuandalia program ambayo itamuongezea usahihi wa kupiga pasi za mwisho ndio kitu pekee ambacho anatakiwa improve, kwa sababu kwa kila kitu anacho, movement zake, speed aliyokuwa nayo, hata physical battle, migongano, ni vitu ambavyo kwa mawinga wengi sana kwa kocha yoyote atakuwa anamtumia, lakini kwenye kumalizia accuracy rate, usahihi, unapiga pasi ukiwa uko katika speed ya juu, lakini hiyo pasi iwe sahihi. Ndio vitu ambavyo wanatakiwa kufanyia training kwa ajili ya kuweza kuimprove hiyo accuracy rate.
Mimi neno moja wa Tanzania kuelekea mashindano ya AFCON.
Kwa Watanzania niwaambie kwamba tuendelee kuiunga mkono timu ya taifa kwa sababu tunawajibika kuingia kwenye hatua ya fainali za AFCON za 2023 kwa sababu tayari tumeshaanza. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee, na hasa ukizingatia kwamba katika mataifa 52 ya bara la Afrika, mataifa 24 ndio yatashiriki hatua ya fainali. Kwa hiyo haiwezekani katika mataifa 24 sisi Tanzania tukose nafasi hiyo. Kwa hiyo tuiunge mkono timu ya taifa, tumuunge mkono mwalimu, kocha atakapochagua wachezaji wote kwa ajili ya kucheza timu ya taifa, tunatakiwa tuunge mkono kwa ajili ya kwenda, kwa sababu ni manufaa ya mpira sasa hivi una manufaa makubwa sana kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa wadau wa soka tuunge mkono timu ya taifa kwa sababu ina manufaa makubwa sana kwa sio tu kwa jamii ya wanampira bali kwa jamii yote mpaka wafanyabiashara.